Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ikhwata al-iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa kwa pamoja katika nyumba yake hii tukufu katika Raudha min Riyadhil Janna wa suq min aswaqil akhirah. Tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu Al-Firdaus al-Ala. Allahumma amin. Tunamwomba ya Rabbi atusamehe makosa yetu ya siri na ya wazi. Namwomba Rabbi atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma amin. Wanaosoma ya Rabbi wafikishe katika masomo yao, walio wagonjwa ya Rabbi aondolee magonjwa yao. Allahumma amin. Ikhwata al-iman, awali yote nashukuru al-akh Said kwa wakati wake kwa kuja kutumalizia hili ambalo tuko nalo pamoja na dhurufu zake. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi inshallah katika masomo yake. Allahumma amin. Bado tunaendelea, tutokuwa live kama mnavyojua, al-akh Hafidh kidogo ana dharura, kwa hiyo darsa hii wale ambao kwamba watasikiza baadaye wataziona zitawekwa kwenye mitandao kama anavyofanya al-akh Hafidh. Bado tunaendelea kwenye mirathi, na katika juma lililopita tulipiga hatua ya kuweza kumaliza yale makundi ambayo kwa hakika makundi yale makundi sita tumesema na tutarejea kusema kwamba mwenye kuyadhibiti yale makundi sita ndiyo mtu amepiga hatua kubwa katika kuifahamu hii ilmu ya mirathi. Lakini ikiwa yale makundi sita hujaweza kuyadhibiti na kuyajua warithi wa yale makundi sita ni kina nani, wewe itakuwa bado uko nyuma kufahamu ilmu hii. Katika yale makundi sita, wiki hii tutaitumia kwenye muraja, kufanya marejeo katika yale tunayosoma. Tusisogee mbele huko hatupigi nyuma tukarejea yale makundi yetu. Leo namuona al-akh Yusuf hayupo, kwa hiyo nitakutumia wewe sasa, wala pressure pia simuone. Haya, Amisaidi, katika yale makundi sita yenye kurithiwa, nitajie kundi la kwanza ni lipi? Nusu. Asante. Kundi la pili robo. Kundi la tatu thumun. Kundi la nne sudus. La tano mbili ya tatu. La mwisho moja ya tatu. Sasa mmepata bishara kwamba mmeyataja wenyewe, hiyo ni hatua kubwa kwamba tayari makundi sisi tufanye nini? Twayajua wenyewe wetu makundi haya. Na karir, narejea tena, ukidhibiti haya makundi sita ukayajua, ni hatua kubwa sana, kwa sababu hivi ndio vinavyorithiwa na watu, ndio viwango vya mirathi. Hakuna kiwango chingine zaidi ya hivi viwango sita vilivyothibiti kwenye Qur'an al-Karim. Sasa sisi katika kufundishana huwa mara nyingi tunaanza kile kiwango chepesi kabisa, chepesi ambacho kwamba hata kama wewe hujawahi kusoma mirathi, ni ile tu kwamba ni utu uzima wako, kiwango hicho huwezi kukikosa, nacho ni kiwango hichi hapa. Kiwango hichi mrithi wake ni mmoja tu, au sio msaidi? Kuna mwingine? Nani? Mke. Usije ukasema mama, ni mke, mtaje hivyo hivyo mke. Ikiwa yule aliyekufa mamako ni mamako, lakini ni mke wa mtu yule, umeelewa? Kwa hili kiwango cha thumuni, mrithi wa kiwango hichi ni mmoja tu, ni mke.
Leo ikitokea mtu umeoa una mkeo, ukafariki wewe mume, una watoto katika kufariki kwako, basi yule mke wako wewe anachokirithi ni thumuni ya mali yako. Nini thumun? Maana yake ile mali tunaigawa mafungu 8. Katika yale mafungu 8 kuna kijifungu kimoja ndio anapewa yule mke, ambayo ndio haki yake anayochukua, ndio haki yake mke hiyo. Thumuni ndio. Kwa hili fungu hili halina mrithi mwingine yoyote. Wewe utoke hapa uende Omani, utoke hapa uende Saudia, uende Qatar, uende China, uende popote, kundi hili mrithi wake ni mke tu, hakuna mwingine. Mke ni upi? Ni yule mkeo wewe ndio anerithi thumuni. Ukiwa utakufa wewe una watoto, basi mke kundi lake anerithi nini? Thumuni. Tukatoka hapo tukaingia kundi la pili jepesi nalo hivyo hivyo, ambalo nalo lina warithi wachache pia, halina warithi wengi. Warithi wake ni wawili tu, si ndio? Mmoja ni nani mzee Said? Ha? Mume, na wa pili mke. Inshallah leo ungekuwa ni mtihani ungepiga 100 kwa 100. Robo inarithiwa na watu wawili tu, mke au mume. Mke au mume. Wakati gani ni mke anarithi robo? Hapa tulisema mke anarithi thumun endapo yule marehemu mume wake aliyekufa ana watoto, amepata mke fungu dogo, anachukua thumuni, ni fungu dogo sana. Ikiwa yule marehemu mume wake hana watoto, kafa hana mtoto yoyote, basi huyu mke atapanda kiwango kutoka kwenye thumuni 1 ya 8 kwenda mpaka robo 1 ya 4. Tumeelewana hapo? Kwa maana leo tujalie mtu ameoa, baada ya kuoa akafariki ikiwa hana mtoto kabisa, basi yule mke wake yeye atachukua robo ya mali yake. Ile ilichobakia kichenda wapi? Tutajua warithi wengine huko baadaye taratibu, lakini sasa hivi tuagawa yale makundi. Na mrithi mwingine wa hii robo ni mume. Ikitokea mke amefariki, na yule mke aliyokufa ana watoto, basi huyu marehemu, ikitokea mke amefariki na yule mke ana watoto, basi yule marehemu mume wake atapata robo ya mali nzima. Hana watoto kabisa yule marehemu mke aliyofariki. Tuchukue mfano, amefariki mke, amekufa huyu, ameacha mume, na huyu mke ana watoto watatu. Watoto hawa watatu. Fungu la mume, kwa vile mke ana watoto, unakuja moja kwa moja unasema huyu mume haki yake ni kupata nini? Robo ya mali nzima. Madamu mke ana watoto, ni mamoja wale watoto wale kazaa na mke yule, kazaa na mume yule, au kazaa na mume mwingine, lakini yule aliyofariki ana nini? Ana watoto. Na tukisema watoto kwenye ilmu ya mirathi, hawakusudiwi watoto tu ile watoto wake aliowazaa, mpaka wale wajukuu waliokuwa chini, mtoto wa mtoto wanaitwa pia ni watoto. Tujalie mume amefariki, mke amefariki, lakini ana wajukuu wanne au watano. Huyu mume usije ukasema kwamba eti kwa vile huyu mke alifariki ana wajukuu hana watoto, ukasema huyu mume atapata nusu. Hapana, atapata robo, kwa sababu wajukuu wanahesabika kama vile nini, ni watoto. Lakini wajukuu tunaozungumza ni wajukuu upande wa kiume. Sawa mashekhe. Baada ya kumaliza hii robo, tukatoka tukaenda kwenye thuluth. Tufanya muraja leo, alafu baada ya hapa nikishamaliza kuyataja ya makundi nitaongeza darasa moja tu, alafu sasa itakuwa ni wakati wa maswali.
Nitaongeza darasa moja tu alafu ni wakati wa maswali. Thuluthi ina warithi wawili. Wanaorithi hii thuluthi ni wawili. Uende popote wewe, ukijua warithi wa thuluthi popote ndio hao hao, sio kama madhehebu hii ni hawa, madhehebu ile ni wa. Katika fani ambayo kwamba masala yake 99% waweza kusema yamekubaliana, ni fani ya ilmu ya nini? Ya mirathi. Hakuna tofauti isipokuwa katika masaili machache kama tutavyooneshana masala gani. Thuluthi hii ina nani mashekhe? Yusuf, usifungue basi. Uko kuja sasa hivi ufungua. Thuluthi ina nani? Ha? Mama. Mama mzazi wa marehemu. Yule marehemu aliyokufa ameacha mama yake mzazi. Sasa tuchukulie mfano, mtu amekufa ameacha mke na mama mzazi na watoto wa kike na wa kiume. Ukija hapa kwenye huyu mke ana ngapi? Ameacha mama, mke na watoto. Utoki mpaka ujibu. Mkewe yule mume ndio amekufa huyo. Huyu mume amefariki. Chini yake, wakati tuangalie ile mirathi kabla ya kugawa, tukagundua ana mke, ana mama na ana watoto. Mke, hawa watoto huoni kama ana watoto? Nani mzee Masudi? Ha? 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 1 ya 8. Amsaidi wewe si ndio unahitaji hii? 1 ya 8. Haina neno, taratibu. Haya, mama huyu, mama wa marehemu. Huyu ni mama wa marehemu, yuko hai wakati mwanae amefariki. Huyu mama kwa vile hapa kuna watoto hawezi kupata thuluthi ya mali. Sawa? Kuna watoto. Laiti kama hawa watoto hawapo, yuko yeye na huyu mke wa marehemu, hapa mama ndio tutampa nini? Thuluthi ya mali nzima. Lakini kwa vile kuna watoto tumewaona kwenye mirathi, mama huyu atatoka kwenye thuluthi anaenda mpaka sudusi. Kwa mama wanaomfanya mpaka asirithi thuluthi. Hivi niwaulize swali, kiwango cha thuluthi na kiwango cha sudusi, kipi ni kiwango kikubwa? Thuluthi ndio kikubwa. Kwa hiyo mama kukiwa kuna watoto ataondolewa kwenye kiwango kikubwa, ataletwa kwenye kiwango kidogo. Kwa hiyo mrithi wa kwanza wa sudusi ni mama. Sawa. Watu wa pili wanaorithi sudusi ni ndugu wa marehemu kwa mama. Yani ndugu wa marehemu waliochangia naye nani? Mama. Sio baba mmoja mama mmoja, wamechangia na marehemu mama tu. Hawa wanarithi thuluthi ya mali nzima. Wanarithi thuluthi kwa masharti. Kwanza wawe wengi, asiwe mmoja. Akiwa mmoja huyu ndugu wa mama atatoka hapa anakuja hapa kwenye nini? Sudus. Sharti la kwanza, wawe wengi. Akiwa mmoja atatoka hapa anakwenda kwenye sudus. Sharti la kwanza. Sharti la pili, katika watu ambao kwamba wanazuiliwa hawa ndugu kwa mama wanazuiliwa na baba wa marehemu na wanazuiliwa na watoto wa marehemu wa aina zote, watoto wa kike na watoto wa kiume, wanawazuia hawa ndugu kwa mama. Tofauti kabisa na ndugu wengine. Ndugu wengine, ndugu halisa au ndugu kwa baba na marehemu, wao wanazuiliwa na baba Wanaozuiliwa na mtoto wa kiume tu. Lakini ndugu huyu wa marehemu kwa mama, yeye hata binti wa marehemu anamzuia asiingie kwenye nini? Kwenye mirathi. Kwa ili arithi huyu, kwanza ahakikishe yule marehemu aliyokufa ambaye ameshare naye mama mmoja, amechangia naye mama, asiwe na kitu kinachoitwa mtoto, awe yuko marehemu peke yake, hana mtoto wa kike wala hana mtoto wa kiume. Lakini vile vile marehemu asiwe na baba. Je, huyu mama ana uwezo wa kumzuia huyu? Mama shughuli yake kwenye mirathi hazuii mtu, hazuii mtu. Watu wenye tabia ya kuzuia mtu ni baba na babu na mtoto wa kiume. Baba. Sasa mtoto wa kike ameongezeka kumzuia huyu tu. Tumeelewana vizuri eh? Mtoto wa kiume mtoto wa kike ameongezeka kumzuia huyu. Lakini hawa watatu mnawaona hawa, ukiwaona wapo hawa katika mtu aliyekufa, ukimwona ana baba yake, mama yake, ana baba yake, ana babu yake, au ana mtoto wake wa kiume, ujue hapo mtu anaitwa ndugu asijisogeze kwenye mirathi hiyo, atafute sehemu akapumzike tu, yeye asubiri kama kuna usia umeandikwa ndio ataupata. Lakini kwenye mirathi mtu kafa, baba yake yuko hai, baba yake mzazi ana mtoto wake wa kiume, hakuna ndugu wa kwa baba wala hakuna ndugu wa kwa mama wala ndugu wa kwa baba. Tumeelewana? Je, huyu mama hazuii mtu yoyote, hana anemzuia kwenye mirathi. Ye maskini ni mrithi tu, anarithi, anamzuia kuzuia, yeye anazuia yule wa juu yake tu, bibi yule wa juu, lakini kuzuia wale sijui ndugu nini, hilo mama hashughuliki nalo. Bibi anamzuia kwa vile yuko juu kidaraja kuliko yeye. Baada ya kumaliza thuluthi, tukatoka mashehe, kiwango hichi na hichi na hichi ni rahisi, havina kazi. Sasa kiwango chenye kazi cha kukihifadhi na kudhibiti ni hichi cha nusu. Wanaorithi nusu ya mali ya marehemu ni watu gani? Wako watu wangapi ya mifauzi hapo? Nitakutaja tu. Wanne, umempoteza mmoja. Wako watano. Wako watano. Sasa hawa watano hawa waliokuwa kwenye nusu ndio hawa hawa wanaokwenda kwenye nini? Kasoro mmoja tu ambaye haendi, nani? Mume ndio haendi. Lakini wengine wote hawa wanne waliokuwa kwenye nusu wanakwenda kwenye thuluthani, thuluthi mbili, mbili ya tatu. Kasoro huyu mmoja tu ambaye ni mume. Mume hendi huku chini. Walobaki wanne wote ndio hawa hawa. Kwa hiyo lau kama wataka uwahifadhi watu wa nusu na thuluthi mbili, wewe usihifadhi nusu sijui ngapi thuluthi, wewe hifadhi wale wa nusu, ukishamaliza ndio wale wale waliokuwa kwenye thuluthi mbili. Na masharti ni yale yale, kasoro sharti moja tu. Hapa anepata nusu atakiwa awe huyu mmoja peke yake, akiongezeka ndio anakwenda kwenye nini? Thuluthani. Sasa katika wanaorithi nusu, mume tushamjua sisi. Mume wakati gani anapata nusu? Ikiwa yule marehemu mkewe aliyofariki hana mtoto aina yoyote wala mjukuu, mke kafariki hana mtoto wala mjukuu, basi yule mume atachukua nusu ya mali ya mkewe. Allah amesema kwenye Qur'anul Karim, walakum nisfu ma taraka azwajukum, mupate nyie wanaume nusu ya mali katika walichokiacha wake zenu. Illam yakul lahunna walad, kwa sharti asiwe na nini? Na mtoto. Kwa hiyo mtu wa mwanzo anapata nusu ni mume. Mtu wa pili, haya, mtu wa pili jamani, hebu tulia kidogo tuwashangamshe wazee. Haya, binti, wewe ngoja tuwasumbue. Binti, binti, tukisema binti akusudiwe yule binti wa marehemu. Jamaa ameoa akapata binti mmoja, ndio hilo hilo jicho lake alilokuwa nalo. Ikitokea amefariki yule bwana au ikitokea mke kafariki, Yoyote katika wale wanandoa wakifariki, madamu wana mtoto huyu mmoja, binti mmoja walionaye, basi yule binti atachukua nusu ya mali nzima, ataichukua yeye. Nusu ya mali nzima ataichukua yeye. Ili achukue nusu ya mali, awe peke yake, asiwe na kaka yake, kusije kukawa kuna mtoto wa kiume. Akiongezeka tu wakawa hawa mabinti wako wawili, watatoka kwenye nusu watakwenda kwenye nini? Thuluthani, 2 ya 3. Sawa mashekhe? Akiwa peke yake nusu, akiwa na kaka yake watarithi kwa pamoja. Usiseme tena masala ya nusu, sema wanarithi pamoja. Wakiwa wawili wanatoka kwenye nusu wanakwenda kwenye thuluthani. Tumeelewa hapo? Mtu wa tatu anarithi nusu, mjukuu wa kike, mjukuu wa kike wa mtoto wa kiume. Kiarabu wanamuita bintul ibn, bintu al-ibn, binti wa mtoto wa kiume. Huyu ni mjukuu. Mjukuu huyu ili arithi nusu ana masharti matatu. Sharti la kwanza, huyu wa juu yake asiwepo, huyu wa juu yake asiwepo. Sharti la pili, awe peke yake, asiwe na kaka yake. Sharti la tatu, awe mmoja tu, awe peke yake mmoja, asiwe na kaka yake, kusiwe na binti huku juu kidaraja. Wakiwa wawili hawa wanatoka kwenye nusu wanakwenda kwenye nini? Thuluthani. Swali utajiuliza sasa, shekhe, akikutana kuna binti na mjukuu, mjukuu wa kike wa mtoto wa kiume, umetuambia kwamba awe peke yake asiwepo binti. Sasa wamekutana, huyu mjukuu atarithi nini? Sudusi. Kwa nini ni sudusi? Kwa sababu hawa wamefanywa hapa, wakipewa huyu atapewa nusu, huyu atapewa sudusi. Wamefanywa kama vile ni manzila moja. Kivipi manzila moja? Wamefanywa kama cheo kimoja. Kwani wakikutana mabinti wawili tunasema si wanarithi thuluthani? Sasa huyu amefanywa kama vile na yeye ni kama binti mwingine. Sasa ukichukua nusu ukijumlisha na sudusi ukihesabu unapata thuluthi mbili, thuluthani. Sawa? Kwa huyu anapata nusu, huyu anapata sudusi. Tumeelewana vizuri hapo eh? Lakini hawa wakizidi wakiwa wawili sasa, hawa mabinti hawa wakiwa wawili, ile thuluthani yao watakuwa wameichukua wao wenyewe. Mjukuu apata kitu? Hapati kitu tena, kwa sababu wao watakuwa washaichukua ile thuluthani yao kamili. Pale tulimpa sudusi huyu kwa sababu hawa walikuwa hawajakamilisha thuluthi mbili. Tumeelewana? Walipokuwa wameikamilisha, huyu hana chake tena kwenye mirathi. Tumeelewana mashekhe? Mtu wa nne anirithi sudusi ni dada halisa. Dada halisa, dada yako halisa, baba mmoja mama mmoja, umeshirikiana naye baba na mama, huyu wewe anakurithi nusu ya mali yako, kwa sharti hawa jamaa wasiwepo hapo, baba, babu, mtoto. Swali, hawa hawapo, lakini kuna binti, yatokea nini? Akiwepo binti, hawa mabinti wote hawa, binti na huyu binti huyu mjukuu, hawana uwezo wa kumzuia dada halisa. Kinachotokea nini Sheikh? Anarithi kinachobakia, anamaliza. Anarithi kinachobakia. Tumeelewana? Ukiona kuna mjukuu na kuna binti, ukaona kuna dada halisa, dada halisa mpe kilichobakia baada ya kutoa nusu ya huyu na kutoa sudusi ya huyu, kilichobakia mpe dada halisa. Swali linakuja, je, hawa dada halisa wakiwa wawili wanatoka kwenye nusu wanakwenda kwenye nini? Thuluthani, thuluthi mbili. Masharti ni yale yale. Mtu wa mwisho anayerithi nusu ni dada kwa baba, Dada uliyechangia naye baba, ukhti li ab, dada yako uliyochangia naye baba, ni baba mmoja wewe na yeye tu, sio baba mmoja mmoja. Huyu atakurithi nusu ya mali yako nzima, kwa sharti hawa jamaa kwanza wasiwepo hao, asiwepo baba, asiwepo babu, asiwepo mtoto, sawa. Yeye mwenyewe awepo peke yake. Akiwa wako wawili watatoka kwenye nusu, watakwenda kwenye nini? Thuluthani. Asiwe na kaka yake, akiwa na kaka yake watarithi kwa pamoja, sawa. Swali linakuja, akikutana huyu na hawa mabinti huku juu vipi? Kama tulivyosema, akikutana dada halisa na hawa, basi huyu anakuwa anarithi kinachobaki na dada kwa baba pia anarithi kinachobaki. Lakini sasa je, wakikutana mabinti na dada halisa na dada kwa baba, mtu kafa, kuna dada halisa na kuna dada kwa baba na kuna binti na kuna mjukuu, watu wanne wote wamekutana wanusu. Naiandika huyo hapo, dada halisa, dada kwa baba, binti, mjukuu, bintul ibnu, tufupisha tu. Haya, Sheikh Yusuf sema. Aha. Jamani, binti na mke, nimweke na mke. Amsaidi asema mke ana ngapi? Thumun. Mzee Masudi, binti ana ngapi? Ha? Ha? Sikusikii. Ha? Ha? Aha. Binti ana ngapi? Yuko peke yake, nusu. Mjukuu sudus. Haya, dada halisa na dada kwa baba, nani anarithi kinachobaki katika wawili? Dada halisa. Sawa, dada halisa ndo anarithi kinachobaki. Huyu hapa, huyu dada kwa baba hayumo kwenye mirathi. Dada halisa ndo atachochukua kinachobaki, na kila atakao kuja hapa, hata huyu awe na kaka yake hawezi kumsaidia chochote, kwa sababu dada halisa ndo yuko juu kidaraja, yaani aje na kaka yake kwa baba hana anachokichukua chochote. Dada halisa ndo anachukua kinachobaki. Sasa baada ya hayo niliyozungumza, hawa ndio warithi wa nusu, wako watano, na hawa hawa warithi wa nusu wale ndio hao hao wanaokwenda kwenye thuluthani, thuluthi mbili, kwa sharti wawe wawili na kuendelea, wawili, watatu, wanne. Kanuni muhimu ya kuzingatia, mirathi ya dada halisa na ndio mirathi ya binti na mjukuu. Kwa maana binti akiwa mmoja anapata nusu, mjukuu anapata sudus, sawa. Binti wakiwa wawili wanachukua thuluthani, huyu mjukuu hana chake tena chochote anachokipata, kwa sababu inakuwa imemalizwa ile thuluthani. Labda aje na kaka yake wa kiume kuweza kumsaidia, na huyu kaka yake sio lazima wawe daraja moja, hata kama daraja yake ni kubwa zaidi, ni mjukuu wa tatu huko, lakini ni wa kiume, atamsaidia aingie kwenye mirathi. Mfano vipi Sheikh? Mfano wetu ni kama vile mtu aliyokufa, tumechunguza tumemwona ana mke, ana binti wawili, binti wake wawili wa kuwazaa, na ana mjukuu. Huyu mke twampa thumuni ya mali kwa vile kuna mtoto. Huyu binti wawili tunawapa thuluthani kwa vile washakuwa wawili. Hawa hapa wajukuu hawana chao, kwa vile hawa mabinti, ili huyu arithi sudusi, huyu atakiwa awe huyu mmoja tu. Wakiwa wawili hawawezi tena kufanya kitu. Sasa huyu mjukuu ili arithi aingie kwenye mirathi, Atakiwa awe na mjukuu wa kiume ibn ibn au ibn ibn ibn, hata kidaraja tatu ndio anaweza kumsaidia kuingia kwenye mirathi, kwa sababu wote sasa hawa wawili watarithi kinachobakia asaba. Tumeelewana mashekhe? Sasa hivyo hivyo dada halisa na dada kwa baba. Huyu dada halisa akiwepo kwenye mirathi peke yake, huyu anachukua nusu, huyu anachukua sudus. Lakini hawa madada halisa wakiwepo wawili watachukua thuluthani. Huyu dada kwa baba hana anachopata, labda aje na kaka yake wa kiume ndio atakayemuingiza kwenye nini? Kwenye mirathi. Hiyo ndio mirathi ya nusu na thuluthani. Ukidhibiti hii mbili hizi, hapa ndio kwenye vurugu hapa, hawa wawili hapa, nusu na thuluthani. Ukidhibiti tu ukaweka kichwani taratibu tu, kaa na karatasi zako, pitia, nimeambiwa nusu kuna fulani na fulani na fulani na fulani, na kuwadhibiti ni rahisi. Mjukuu, binti, mjukuu wa kike wa mtoto wa kiume, dada halisa na dada kwa baba. Usije ukasema kwenye maisha yako mama ni mrithi wa nusu ya mali, wakosea. Warithi wa mali wa nusu ndio hawa watano tuliowataja, hakuna mwingine wa sita. Sasa baada ya kumaliza hao, tukachukua wa mwisho sasa katika hawa ambayo ni sudus. Hii ndio ina watu saba wanaorithi sudus. Wako wangapi? Wako saba. Ndio kundi lenye watu wengi, kwa sababu anayeanguka kwenye makundi yale mengine huwa anaangukia huku, sababu ndio kundi sio dogo sana, kwa sababu thumuni ndio dogo zaidi, lakini lina watu wengi. Kwa mfano mtu wa mwanzo tulimuingiza hapa ili kuwadhibiti, mimi nawapeni njia nyepesi tu kudhibiti sudus. Wa kwanza ni baba, wa pili ni babu. Mpaka hapo kuna mtu hajaweza kujua baba yako na babu yako wote ni warithi wa sudus. Wa pili, watatu shesu, mama na nani? Mama na bibi. Umeona? Mama na bibi. Ili huyu babu arithi, huyu asiwepo. Ili huyu bibi arithi, huyu asiwepo. Tushawataja wangapi katika saba? Wanne. Tayari wanne wewe ushawajua. Baba, babu, mama yako, bibi yako, hao ndio warithi wa sudusi. Haya, watano ni upi? Mjukuu. Mjukuu wa kike wa mtoto wa kiume, au Kiarabu wanamuita bintu al-ibn. Huyu bintu al-ibn kitu gani kimemleta huku? Kaanguka kutoka wapi mpaka kaja huku? Alikuwa wapi mpaka akafika huku? Kwenye nusu. Ilikuwaje mpaka angushwa huku?
Sababu kule mabinti wako wawili.
Mabinti walikuwa wawili. Wale mabinti wa marehemu walipokuwa wawili, akatolewa kule akaambiwa nenda huku kwenye alipokuwa mmoja, wawili harithi na niwe Said usinichanganye. Anapokuwa mmoja yule binti wa marehemu, binti na mjukuu, huyu atachukua nusu, huyu atachukua nini? Sudusi. Sawa. Kivipi twampa nusu sudusi?
Wakiwa wawili anatoka yeye anakuwa
Wakiwa wawili anatoka harithi kabisa.
kabisa.
Sawa. Kwa nini huyu amepewa sudusi hapa? Anapokuwa binti huko mmoja, mashehe wa marehemu anachukua nusu ya mali, mjukuu anachukua sudusi. Laiti kama wajumlisha nusu na jumlisha sudusi, unachokipata wapata nini? Thuluthani. Kinjia ya kihesabu ukatafuta namba wakilishi, mwisho utafika kwenye nini? Thuluthani. Sasa ndio maana huyu wakiwa wawili hawa mabinti hawa, Ile thuluthani yao wataichukua wao, huyu hana chake tena, labda aje na nani? Aje na mjukuu na kaka yake, ndio watarithi pamoja. Kwa mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita nani? Ha? Kaka kwa mama. Asante. Kaka kwa mama au dada kwa mama, hao wawili hao, ukhti li um au akh li um, dada au kaka uliochangia naye mama. Yeye yule ilikuwaje paka akatoka huku akaja huku? Alikuwa yuko kwenye thuluthi wakiwa wengi, akiwa mmoja anapata nini? Sudus. Wakiwa wengi wanakuwa kwenye thuluthi, sawa. Wa mwisho ni dada wa baba mmoja, dada wa baba mmoja, ukhti li ab, dada uliochangia naye baba. Huyu dada huyu, mmemwona udada wako baba, mirathi yake ndio mirathi ya binti wa marehemu na mjukuu wa marehemu, dada halisa na dada kwa baba. Huyu akichukua nusu binti, mjukuu anachukua sudus. Dada halisa akichukua nusu, dada kwa baba achukua nini? Sudus. Binti wakiwa wawili wengi, huyu mjukuu hana chake. Dada halisa wakiwa wengi, huyu dada kwa baba hana chake. Wakikutana madada na mabinti wa marehemu au wajukuu wa marehemu, madada wanarithi kinachobakia. Dada wa karibu atamzuia dada wa mbali. Dada wa karibu ni dada halisa. Sasa baada ya kumaliza hivi viwango, leo tutawataja wanaorithi kinachobakia. Wanaorithi kinachobakia. Alafu sasa tutafanya mazoezi.
Na swali, yule mjukuu asema akiwa peke yake, kama ni wa kike, akija na kaka yake na wanarithi, wanapewa vipi, kiwango gani?
Naam. Nitakufahamisha sasa hivi.
Inshallah.
Asante Khalfan. Hawa tuliowataja ndio warithi wa mafungu. Yale mafungu sita ndio warithi wake. Sasa ukimuuliza mtu swali sasa hivi, hebu shekhe nitajie mrithi, mtu kafa kaacha mtoto wa kiume, mtoto wa kiume, na mwingine kafa ameacha kaka halisa, na mwingine kafa ameacha kaka wa kwa baba. Hawa mirathi yao nini? Hilo ndio swali langu. Mtu anamkaacha mtoto wake wa kiume, mtoto wake mwenyewe wa kiume ndio mtoto aliokuwa naye, yuko peke yake, na mwingine ameacha kafa. Hili swala la mwanzo hili. Swala la pili, mtu ameacha kaka halisa. Swala la tatu, mtu ameacha kaka kwa baba. Swala la nne, mtu kafa ameacha ami yake peke yake ndio aliyokuwepo. Mtu kafa ami peke yake, katika kuchunguza chunguza, hana mtoto, hana kaka, hana babu, hana chochote. Aliokuwa naye ana mtoto wa kiume, amsaidi mtoto wa kiume, wampa nini? Eh? Mali yote chukua. Hakuna haja ya kusema sijui nusu sijui robo. Yule hayumo kwenye mambo ya mafungu, yule hayumo kwenye mambo ya mafungu. Yale mafungu sita tuliyataja, mtoto wa kiume hahusiki nayo. Yeye kiwango chake anachochukua anaangalia, je, kuna mrithi wa kurithi fungu? Ah, yupo, hamna. Basi anaichukua mali yote, atafuta safari enda zake. Usimuingize sijui kusema sudus, sijui robo, sijui utakosea. Mtoto wa kiume hana fungu, alimtoshi, ataichukua mali yote. Sawa. Haya, mtu kafa, katika kutafuta warithi tumekuta ana kaka halisa tu, hana mwingine yoyote, kaka ndo aliokuwa naye. Pressure. Eh? Umeona sasa, hapo ndo unapoharibu. Hapo ndo unapoharibu. Huyu naye wewe jiulize swali, wakati Shekhe au ustadhi ataja wale warithi wa mafungu nusu. Je, huyu kaka halisa tulimtaja? Hayupo kule. Tulimtaja nani? Tulimtaja mume, tulimtaja mtoto wa kike, tulimtaja dada halisa, dada kwa baba, mjukuu wa kike kwa upande wa kiume. Haya, huyu kaka halisa, kawaangalie wale watu wako wa mafungu, wale mafungu sita, huwezi ukamkuta huyu. Huyu ni mzee wa kuchukua mali yote, kaka yako halisa. Lakini ili arithi mali yote, asiwepo nani na nani? Baba asiwepo, mwingine babu, mwingine mtoto wa kiume na mjukuu wa kiume pia. Lakini akiwepo kwa mfano mtoto wa kike, mtoto wa kike utampa nusu yake, jamaa asubiri kilichobakia yuko pembeni pale. Sawa? Tumeelewana? Kaka anasubiri kilichobakia. Mtoto wa kike hana mamlaka ya kumzuia kaka, hana mamlaka. Mtoto wa kike katika makaka anayewazuia ni kaka uliochangia naye nani?
Mama.
Mama. Mtoto wa kike yule anamzuia, anamudu. Kwa vile yule kaka uliochangia naye mama, aliyomleta kwenye mirathi ni mwanamke ambaye ni mama ndio aliyomkaribisha kwenye mirathi. Kwa hiyo kama kakaribishwa na mwanamke, hata huyu binti wa kike anao uwezo wa kufanya nini? Wa kumzuia. Mtu kafa, katika kuchunguza tumegundua kwamba hana kaka zaidi ya kaka kwa baba ndio aliokuwa naye. Huyu naye pia vile vile anarithi mali yote. Mtu kafa, tumechunguza hana mrithi yoyote zaidi ya ami. Ami anachukua mali yote. Sasa baada ya kujua hivi, tutaje zile darajati, tabaka za wanaorithi mali yote. Wanawachuoni wamezigawa daraja hizo katika mafungu manne. Mafungu manne. Fungu la mwanzo wanaorithi mali yote ni fungu la watoto, ambayo Kiarabu wanaita nini? Bunua. Watoka jikoni sasa hivi ungekosa tungekuchapa. Asante Khalfa. Albunua, kundi la watoto. Kwa siku zote kundi la watoto ndio kundi la mwanzo wanaorithi kinachobaki. Mtu kafa, ana kaka halisa na kuna mtoto wa marehemu wa kiume. Nani katika hawa anaotangulizwa katika kinachorithi kinachobaki? Mtoto au kaka halisa? Mtoto. Sawa mashehe. Kwa kundi la mwanzo la warithi wanaobaki ni mtoto wa marehemu, mtoto wa mtoto wa marehemu wa kiume, mjukuu yani. Mjukuu, mjukuu. Kwa kwanza, ili umgaie kinachobaki, daraja la mwanzo tafuta, je, marehemu hana mtoto? Umekosa mtoto, hana mjukuu. Umekosa mjukuu, sogea tena mjukuu wa mjukuu, mpaka ufike ile daraja ya watoto wote uwakose, ndio utakwenda daraja ya nini? Ya pili. Daraja ya pili ni ya mababa. Utatafuta baba halisa yupo? Babu yupo? Babu wa babu hayupo? Mtu kafa, ana mtoto na ana baba, mtoto wa kiume. Katika hao wawili nani anarithi kinachobaki? Mtoto. Je, baba utampa nini? Fungu ambalo fungu lake nini? Sudus. Asante. Sudus. Anaorithi kinachobaki nani? Ni mtoto. Yote anaichukua yeye. Sawa? Umeliona ili fungu la tabaka la pili ni tabaka la mababa. Umelikosa tabaka la tatu, ili laitwaje Kiarabu Sheikh? Nini? Al-ubuwa, la mababa. Unatafuta baba yupo, babu, babu wa babu, wote hawapo. Shuka kwenye fungu la tatu. Fungu la tatu ni la makaka. Makaka, kaka wa marehemu, kaka yake. Unaanza na kaka halisa wa mwanzo, unakuja kaka kwa baba, mtoto wa kaka halisa, alafu wa mwisho mtoto wa kaka kwa baba. Wasogea hivyo hivyo Mtoto wa mtoto wa kaka halisa, mtoto wa mtoto wa kaka, mpaka wasogea huko. Tuchukulie mfano, mtu kafa, kuna mke, kuna binti, kuna mjukuu wa kike, alafu kuna kaka halisa, alafu kuna kaka kwa baba. Mke kwa vile kuna binti anachukua nini? Thumuni. Binti kwa vile yuko peke yake apata nini? Nusu. Huyu mjukuu wa kike kwa vile hapa kuna binti atakamilisha thulutheni, atachukua nini? Sudus. Haya, sasa tunakuja, nani anarithi kinachobaki? Unachokwenda unarithi anachobaki, una kaka kwa baba na una kaka halisa. Yupi anayetangulia? Kaka halisa. Sawa? Kaka halisa ndo anachukua kinachobaki, huyu kaka kwa baba hana anachokipata. Sawa? Umenifahamu? Laiti kama hapa tuna baba, tumuongeza baba, tunaye baba huko, marehemu anaye baba wake. Nani anirithi kinachobaki baba? Nani? Baba. Huyu hapa baki anarithi sudusi na kinachobaki. Kwa nini? Kwa sababu tabaka ya baba na makaka, tabaka ya baba iko nini? Iko juu, ya kaka iko chini. Tabaka ya mwisho ni ya maami. Ami tunaangalia ami yako halisa, ami yako kwa baba, mtoto wa ami halisa, mtoto wa ami kwa baba. Kwa maana daraja ya mwisho ni daraja ya maami. Aliyekuwa karibu upande wa maami atamzuia wa mbali wa upande wa nani? Wa maami. Na siku zote upande wa baba na ule changia nao baba mmoja mama mmoja, siku zote upande ule una nguvu kuliko upande ule share nao baba tu. Sasa hapa mtaona hawa, katika hao wanaorithi kinachobaki ni wanaume watupu, hakuna mwanamke hata huyu mmoja, wala hakuna hata mmoja upande wa mama. Wote hawa ni upande wa nini? Wa baba tu. Hizi ndio daraja nne za warithi wanaorithi kinachobaki. Sawa. Sasa kuna suala jingine la pili, hayo wiki ijayo yote nitawapeni makaratasi ufupisho wake. Daraja hii hapa, hii daraja ya watoto na daraja ya makaka, hizi daraja mbili hizi, daraja ya watoto na madaraja ya makaka, hii daraja mbili hizi wakikutana wanaume na wanawake wenye kufanana kidaraja, wanarithi kwa pamoja. Tuchukue mfano, mtu kafa, ana binti na ana mtoto wa kiume, binti na mtoto wa kiume na ana mke huko. Huyu mke apewa nini mashehe? Thumun. Haya, kuna binti na kuna mtoto wa kiume, pressure. Hawa wote hawa wako daraja moja au hawa watu ni daraja tofauti hapo? Tofauti. Kivipi tofauti?
Binti inapewa moja ya tatu.
Hayumo sasa kwenye moja ya tatu pressure. Binti ukimsukumisha kwenye moja ya tatu umemdhulumu sana. Masuri. Ha? Nusu. Asema nusu. Kwa kuwa huyu binti, kwani huyu na huyu ki mafungamano wako vipi ya pressure? Narudi kwako wewe. Huyu binti na huyu mtoto wa kiume ni vipi udugu hawa? Ni ndugu hawa au ni watoto wa shangazi kwa mjomba au vipi?
Ule mtoto wawili
Huyu ni mtoto wa kiume wa marehemu na huyu ni binti wa marehemu. Ha? Ha? Mzee Saidi asema wanagawana. Na wewe wasemaje?
na sawa.
Kwanza ushaelewa, nataka uelewe ile nasabu yao.
Binti wa sijaelewa.
Haya, nisikize vizuri. Huyu ni
Hata Yusufu hajaelewa.
wewe mtalia tu wewe. Mashehe, binti wa marehemu, na huyu ni mtoto wa marehemu lakini ni mtoto wa kiume, na huyu ni mtoto wa marehemu lakini mtoto wa kike, ndugu. Kwa hiyo wako daraja moja. Sasa huyu huyu na huyu huwezi ukasema eti huyu binti wampa nusu. Kisha kutana na mwenzie wa daraja moja, watarithi kwa pamoja, watarithi kwa pamoja kilichobakia. Lakini tu tutasoma, je, sasa watagawana vipi? Mwanamume anapata fungu kubwa, mwanamke anapata fungu dogo kidogo. Lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Sawa sawa sana. Kundi la mwanzo, watoto wakikutana na wenzi wao wenye kufanana nao kidaraja, wanashare pamoja nini? Mali. Sasa natoa mfano mwingine, huu ni mtego kidogo. Mtu kafa, ana mke, ana mtoto wa kiume, samahani, ana binti, ana mjukuu wa kiume na ana kaka na ana baba. Kafa, aliyekufa ni mume huyo, kaacha mke, binti, mjukuu wa kiume, kaka yake halisa na ana baba yake mzazi. Sasa haya, pressure twende. Mke, mgeye mke, takbiri yatosha, kumbe umetoka na faida hiyo. 1 ya 8. Sawa. Haya, huyu binti mzee Saidi bado nusu. Haya, mjukuu.
Namaliza.
Mjukuu Sheikh Yusuf anasema anamaliza. Haya, kaka hana kitu, huyu baba nani? Sudus. Kwa nini huyu mjukuu umempa kumaliza? Kwa sababu tabaka yake ni ya juu kuliko tabaka ya nani? Ya baba. Sawa. Na kwa nini huyu mjukuu hukumrithisha na huyu binti? Kwa sababu tabaka ya mjukuu ni ya chini, binti yuko mwanzo. Kwanza ni binti. Laiti hapa mmeona ule mfano wa mwanzo, mtoto wa kike hii hapa, mtoto wa kiume na binti tumewarithisha kwa pamoja, kwa vile wote wako daraja moja. Lakini huyu na huyu hapa hawako daraja moja. Huyu ni mjukuu, huyu ni binti wa marehemu. Sawa? Kwa anaweza kurithi pamoja, wakashare, wakachangia mali ni wale waliokuwa daraja moja. Kwa mfano, dada Halisa atashare na atachangia mali na kaka Halisa wa marehemu. Dada wa kwa baba atachangia mali na kaka wa kwa baba wa marehemu. Lakini akiwa peke yake mwanamke ndio utamuingiza kwenye fungu. Lakini akiwa na mwanamme basi ujue hawezi kurithi fungu, atarithi kwa kuchangia kwa pamoja. Tumeelewana mashekhe? Imeeleweka hiyo kadhia? Haya, Khalfani nifutie.
Baba si ana hali tatu. Hapo kuna binti.
Haya, hapa kuna binti lakini kuna ibn, mjukuu.
Hali inayobaki hakuna.
Hakuna. Baba anapata ile hali ya tatu, ile ya kurithi sudusi na kinachobakia ikiwa kuna mtoto wa kike tu. Lakini pale tuna mtoto wa kiume shekhe, si ule mjukuu. Mjukuu ni kama vile nini? Mtoto wa kiume. Mjukuu wa kiume ni mtoto wa kiume. Haya, tumeona mashekhe, darsa yetu tuliochukua leo ni darsa mbili tu. Namalizia ya mwisho, narejea mbili hizi nilizozichukua, alafu nitamalizia ya mwisho ziwe tatu. Ya kwanza nimechukua tabaka za wanaorithi kinachobakia, Yupi anamzuia yupi, yupi anamzuia yupi. Watakiwa hizi tabaka nne uzidhibiti. Tabaka ya mwanzo ni tabaka ya nani? Ya nani? Ya watoto au ya mababa? Watoto. Watoto, tabaka ya mwanzo. Tabaka ya pili ya mababa. Tabaka ya tatu makaka. Tabaka ya nne ni ya maami. Aliyekuwa karibu katika hizi tabaka nne anamzuia kwa mbali. Akiwepo baba atawazuia makaka na atawazuia maami, sawa. Akiwepo mtoto atamzuia baba asirithi kinachobakia, sawa. Akiwepo baba, yani hizi daraja ni hivi tu: mtoto, baba, kaka, ami. Hawa watu wanne hawa na vitawi vyao, aliyekuwa karibu anamzuia wa mbali, aliyekuwa karibu anamzuia wa mbali. Mtoto anamzuia baba asirithi kinachobakia, atarithi baba fungu, lakini kinachobakia asahau kwa vile kuna mtoto. Baba anawazuia hawa wote, hawa wote hawaingii kwenye mirathi akiwepo baba. Kaka anazuia ami haingii kwenye mirathi, sawa. Lakini kaka unaanza kaka upande, kaka halisa, kaka kwa baba, mtoto wa kaka halisa, hivyo hivyo unaenda mtoto kwa baba, mtoto wa kaka kwa baba, hivyo ndio unapokwenda. Baada ya darasa hiyo tukachukua hizi tabaka hizi hapa, hizi za makaka hizi tabaka hizi, akikutana mwanamume na mwanamke waliokuwa levo moja, yule mwanamke kama ni wa mafungu harithi tena fungu, watarithi kuna yule mwanamume kwa pamoja. Akikutana mtoto wa kike wa marehemu na mtoto wa kiume wa marehemu, mtoto wa kike wa marehemu na mtoto wa kiume wa marehemu watashirikiana katika kuirithi ile mali. Akikutana kaka halisa wa marehemu na dada halisa wa marehemu watashirikiana katika kuirithi ile mali. Lakini akiwepo mwanamke peke yake ndio unampeleka kwenye nini? Kwenye mafungu, sawa. Sasa tunakwenda jinsi, swala la mwisho, jinsi ya kutoa namba inayoweza kugawa mirathi. Tushemaliza sisi mafungu, tushemaliza mambo ya asaba, sasa tunakwenda namba jinsi ya kugawa mirathi. Hawa wanaochuoni wa elimu ya mirathi wametuambia anapokufa mtu kaacha mume, binti na kaka halisa na ami yake na kaka wa kwa mama na mama mwenyewe yumo. Tuliochunguza tukagundua tuna kaka halisa, tuna binti, tuna mume, tuna ami, tuna kaka wa kwa mama na tuna mama. Watu wangapi hawa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hapa wewe ndio uliokuwa nao, watakiwa wajue wanaorithi ni wapi, ambao hawarithi ni wapi. Unaanza mwepesi wao kabisa. Mume ana ngapi? Ha? Robo. Ukisema nusu pressure utaambiwa lakini kuna mtoto hapa, vipi wampa nusu? Umeelewa? Eh?
Kama iko peke yake.
Kama angekuwa hana mtoto ndio, yani kinachoangaliwa mume, kuna mtoto hakuna mtoto, kuna mtoto ndio hiyo iliyotajwa, hakuna mtoto ndio ungempa nusu. Kwa hiyo hapa ni ngapi tukubaliana? Robo. Tuna binti wa marehemu yuko peke yake, nusu. Tuna mama, tuna kaka wa kwa mama. Huyu kaka kwa mama vipi? Ha, huyu haingii kwenye mirathi. Kwa nini haingii kwenye mirathi? Mama hana uwezo wa kumzuia mtu. Mama anamzuia bibi tu.
Kwa sababu ya amri,
Aha. Eh?
kwa sababu ya binti.
Nani?
Hahusiani yeye, kaka kwa mama na dada kwa mama.
Basi ni binti ndio anamzuia.
Ni binti ndio alomzuia, ni binti Sheikh Yusuf. Huyu shekhe nimekwambia hazuiliwi na kaka wala hazuiliwi na kaka kwa baba. Yeye anemzuia ni baba, babu na mtoto wa kike, ndio mwenye uwezo wa kumzuia huyu. Yeye hahusiani na mambo ya makaka. Tena kuna masala huko mbele tutakuja kuisoma. Hawa makaka halisa wanarithi, kaka kwa mama wanarithi, kaka kwa baba, baba mmoja mama mmoja hawarithi. Nitawapeni mfano. Wakati wa Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, alikufa mtu akaacha mume, mama na ndugu wa mama na ndugu halisa. Mume ana ngapi hapa? Presha yako nusu. Asante mama. Sio mke huyu. Sudusi. Kwa nini umempa sudusi mama? Umepata kweli ni sudusi. Kwa nini umempa sudusi? Ha? Sio hilo jibu. Mama nimeambiwa pata sudusi, ni kweli, lakini kwa nini? Ndio swali langu. Khalfan, limadha? Ha? Taadud al-ikhwa, ndugu wamekuwa wengi. Mama ili apate thuluthi atakiwa marehemu asiwe na mtoto na asiwe na ndugu wawili na kuendelea. Hapa ndugu wengi shekhe, ndugu wa kwa mama na ndugu halisa, mandugu wote hawa kapata nini? Sudus. Hawa ndugu wa kwa mama, ndugu wa kwa mama. Kwa nini? Kuna nani anaweza kuwazuia hapa? Ha? Umesema Yusuf, ndugu wa kwa mama ha? Thuluth. Asante. Washakuwa wengi, wakiwa wengi fahum shurakau fi thuluth. Hawa ndugu halisa kinachobakia, si ndio? Kinachobakia, kinachobaki. Sasa ukija, ndio somo letu la wiki ijayo, muda umekwenda. Ukija sasa ukitafuta asli ya masala ili upate kugawa mirathi. Asli ya masala hapa ni 6. Watafuta namba ambayo kwamba inaweza kugawa kwa hizi zote hizi. Sawa? 6 ukigawa kwa 2, 6 ukigawa kwa 1, 6, 6 kugawa kwa 6 nakusudia 6 kwa 6. 6 nimegawa kwa 2, 6 nimegawa kwa 6 1. Hii tutalisoma wiki ijayo. Wiki hii tunapita tu juu na waonesha kitu. 6 gawa kwa 3 2. Ukizijumlisha haya mafungu ile namba 3 jumlisha 1 ni ngapi? Na hii jumlisha 2. Hawa walikuwa wanasubiri kinachobakia. Kuna kilichobakia? Hakuna. Hawa mabwana ndugu halisa wakamfuata Sayyidina Umar, wakamwambia, hawa ndugu wa kwa mama wamerithi na wamepata, sisi ndugu halisa wa marehemu baba mmoja mama mmoja hatuna tulichoambulia, tumeambulia sufuri. Hebu tunachokuomba ukae ufikirie, mfanye baba yetu sisi ni kama vile ni jiwe lililotupwa kwenye debe la mataka. Tujalie na sisi na hawa ndugu kwa mama, huyu marehemu tuwe tumeshare naye mama. Kama tatizo ni baba, sisi baba yetu mfanye jiwe. Saidna Umar akafikiria, akaona kweli hapa kama kuna hela za gaiwa hawa hawana watachokipata, kwa sababu si wamesubiri kinachobaki na hakuna. Akamwambia isiwe tabu, nendeni mkarithi nao hawa, hiyo thuluthi yao ingieni huko. Kwa hiyo hawa wakaambiwa waingie warithi na hawa. Masala haya yakafahamika katika mirathi ni kama masala alhimaria, yani kwamba hawa wamesema baba yao afanywe kama jiwe, afanywe vyovyote vile, ili mradi kwamba washirikiane na hawa ndugu. Sasa hiyo ni darsa ya wiki ijayo, kutoa aslul masala, jinsi ya kugawa. Sasa ndio tunakwenda katika wiki ijayo. Wiki hii nimegusia gusia tu. Sasa Kiufupi, nifutie kidogo. Haya, kwanza kuna swali lolote jamani?
Swali langu
Darasa zetu ni mbili tulizosoma leo. Zile daraja nne za wanaorithi kinachobaki, na kwamba makundi mawili, kundi la watoto na kundi la makaka, wanawake wao wakikutana na wanaume basi wanafanya nini? Wanarithi kwa pamoja. Darasa ni mbili tu tulizosoma. Daraja ni nne wanaorithi kinachobaki. Daraja la mwanzo ni la watoto, daraja la pili ni la mababa, daraja la tatu ni la makaka, daraja la nne ni la maami. Kisha tukasema wanaume wanapokutana na wanawake, ukiwa upo kwenye mirathi ndio umeitwa ukagaie, ukafika pale ukaambiwa marehemu hana isipokuwa huyu kaka yake na wale dada zake wawili, kaka yake halisa na dada zake wawili ndio aliokuwa nao maskini. Pale usikae ukaanza kuwaza sijui hapa ni wape vipi. Yule kaka halisa na hawa dada wawili wote wanarithi kwa pamoja. Utakwenda tu kusema lidhakari mithlu hadhi al-unthaini, kwamba mwanamume atapata kikubwa, mwanamke anapata kidogo. Usije ukasema hawa wawili tuwape thuluthani alafu huyu tumpe kilichobakia. Madamu wote wako daraja hii moja. Haya, kuna swali mashekhe?
nimekonga
Lipi?
sawa.
Si ndio hilo tayari lako, ndio hilo uliouliza.
Hapana, yule mjukuu yule, yani mjukuu anarithi baba akiwa, yani yule mjukuu wa mtoto wa kike,
Mjukuu wa mtoto wa kike hayumo.
wa mtoto wa kiume, lakini ni binti, yani yeye ni mtoto wa kike wa mtoto wa kiume.
Aha.
Anarithi lakini akiwa yuko na kaka yake. Yani kuna hali ilifika kwamba
Hiyo atakwambia anapokuwepo binti na mjukuu wa kike, binti nusu, mjukuu nini 1/6. Anapokuwepo mabinti wako wawili, wale mabinti wawili watachukua 2/3.
sasa huyo hapo akichukua 1 ya 6, nasema kwamba wale wakiwa wako wawili, huyu mjukuu atatoka, isipokuwa akiwa na kaka yake, na yule kaka yake anarithi ngapi
Hawa hawapati kitu. Si ndio watarithi kwa pamoja kilichobakia?
hapo kilichobakia? Basi hapo nimekuelewa, haina shida.
Watakuwa wanachukua kilichobakia. Pressure.
Mimi ni swala moja, wosia unazuia mirathi asipewe mtu.
Yaani mtu kwa usia fulani asipewe mirathi.
Kaandika mtu mwenye mali amekufa, maanake akaandika mtu yule mdogo wangu yule asipewe wosia, asipewe pesa, nishampa milioni 10 mimi, yule nishampa milioni 10. Kwa hiyo nikifa mimi asipewe yule hela, na mrithi yeye,
Na yeye ni mrithi yule bwana. Anapewa ile milioni 10 yake, atajua mwenyewe wamepeana tu, lakini urathi wake hawezi kumzuia.
kwa sababu hakumlipa, anasema yeye hakumlipa, anasema kwamba maana yake katika biashara kupeana, maana alimpa yule bwana. Sasa kama milioni 100 kama akafanya biashara kutoka yule akafa, lakini alihusia akamwambia kwamba mimi bwana, kama hukulipa wewe hela zangu usurithi mali yangu.
Usia wake huo batili, hawezi kumzuia mtu asirithi. Yeye yule awajibishwe kulipa deni, lakini usia wake huo ni batili. Huwezi kumnyima mtu ambaye kagaiwa na nani, kwani mirathi ni zawadi ya mtu ampa mtu, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anampa.
Kuna nyingine, baba
Ngoja amalize pressure, msaidi, narudi.
mtu kamwachia mwanae nyumba, kodi kazichukua kwangu, kazichukua zile kodi, kaja mwenyewe anataka zile kodi zake, akawa mimi sina kodi, nishamaliza ile pesa. Sasa ile bwana anataka mimi, anasema mimi sikurithi, kurithi mali yangu mpaka mali yangu mimi.
Yule mtoto ambaye amechukua kodi ya baba mtu na lile deni limethibitika, yule ni deni juu yake na atatakiwa alilipe lile deni. Sasa hapo ndio itapokuja wale wenye kugawa mirathi kwamba wewe bwana una deni la watu wadaiwa, kwa hiyo sisi tutakugaia haki yako, Lakini ile deni ujue unadaiwa ulilipe hapa, tukatane hapa hapa, lakini hatuwezi kumzuia asirithi, atalipa lile deni la watu, haki ya watu, lakini hazuiwi mirathi. Lakini deni litolewe kabla ya kugaiwa mirathi, madeni yakusanywe, anodai na anodaiwa. La mwisho hili.
Swala kidogo ni tofauti kidogo. Mzee ana watoto wake wengi tu, ana mali yake. Sasa mashamba yote kaweka wakfu, je, watoto watarithi nini? Inakuwa ni sahihi?
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni bora mtu, ndio maana kwanza kuna tofauti baina ya wakfu na wasia. Yusuf, tofauti yake ni wakfu na wasia.
Wakati unakuwa hai
Wakfu mtu autoa akiwa hai, wasia
andika utafanyika baada ya
baada ya kufa. Kwa lau kama mtu mali zake zote wakati wa uhai wake akaamua zitoe wakfu, yeye na Mwenyezi Mungu, kama kafanya vile kuwanyima waratha wasirithi awadhuru, apata dhambi, sio? Yani yeye anaenda kukutana na Mwenyezi Mungu ikiwa tayari ana nia chafu wakati anakufa, kwamba awanyima warithi wake wasirithi, mali zake zote akazitoa wakfu.
Kadhi hawezi kubadilisha.
Sasa hizo dhurufu ndio zitazozungumza, lakini mtu wakati wa uhai wake haulizi katika mali yake jinsi anavyoitoa. Lakini wasia, tumesoma kwamba wasia usizidi ngapi?
Moja
Thuluthi, moja ya tatu. Ukizidi thuluthi wasia wako twaubatilisha au tunaurejesha kwenye nini? Kwenye thuluthi. Hiyo ndo hasbi ya kauli za wanachuoni. Lakini wakfu kadhi yake nyingine, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia yule sahaba Saad bin Abi Waqqas nafikiri, akamwambia innaka antadhara warathataka aghnia, ni bora ukaondoka duniani wale warithi wako wakiwa wanajiweza wameshiba, kuliko ukaondoka ni alatan yatakafafuna nas, ni maskini wanaomba watu. Kwa mtu hata ule wasia wako hutakiwi kuzidi hapa, na ukizidi hapa Sheikh, tunaubatilisha tunaurejesha hapa. Na baadhi ya wanaochuoni wanasema wakijuzisha warithi wenyewe wakiwemo wote ni wenye akili yao, wakasema bwana, sisi alhamdulillah twajiweza, baba mwenyewe kaamua nusu ya mali yake aitoe wasia, twajiweza sisi, tuna mabiashara yetu, yule ana hichi ana hichi. Wamejuzisha wenyewe watoto wote wana akili zao, watekelezwa. Lakini sasa isiwe ndio hivyo, yani Mwenyezi Mungu, Mtume mwenyewe kishasema athuluthu wa thuluthu kathir, thuluthi na thuluthi pia ni nyingi. Ni bora watoto ukawaachia wakiwa wako wazuri, na mambo haya uyafanye mwenyewe ukiwa uko hai. Kama unataka mambo ya kheri fanya, hujui kama watoto watakuja kukufanyia mambo ya kheri, ni wachache katika watoto. Na amemsema ndio
bado moja,
sha
kuna mtu anakashiba kifedha na kuna mirathi ya wazee, mirathi ya wazee.
kashiba kifedha wazee
Sasa kaamua kwamba kuitoa ile mirathi kwa ndugu zake bila kuipokea kwanza. Je, sio sheria Tanzania kwamba mimi,
katanazal kaanguka, hamna tatizo, katanazal mwenyewe, hamna tatizo, hamna tatizo.
lakini sheria zinaweza kupokea uone tamu ya ile hela. Maana inaweza kubadilika baada ya ukaona kuna milioni 100 nazitoa katika mdomo, lakini ukizipokea ukiona
Tanazul yaruhusiwa, yaruhusiwa kisheria. Unaweza kutanazul kwa kumpa mmoja wa warithi, au katanazul kwa sababu bwana, gawaneni nyie, mimi nawapeni.
na au watoto ndugu zangu wa kike watoto.
Aiwa, hamna tatizo. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.